Nimwambie hivi, Azizki akiondoka Yanga, mimi natembea uchi mwezi mzima. Haiwezekani.
Uchi.
Mwezi mzima. Sasa uchi unategemea ni kuanzia wapi? Soka lile eti uchi, eti Mchome atasaula.
Mwaka mzima ndugu yangu.
Naweza kafunga kwa sababu sisi Waislamu wanaume uchi wetu unaanzia kwenye magoti kushuka chini. Kwa hiyo nakatembea magoti wazi. Tuelewane hapo.
Watu hawajui, wana di mbili.
Wana di mbili. Kwa hiyo sio uchi eti mitavua hadi boxer. Uchi wa Waislamu, mimi ni Muislamu, uchi wetu unaanzia chini ya magoti na huku kupanda juu.
Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Mbeleni nipo na Mchome Mapovu, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Niko naye kuzungumza mengi, anakuambia kwamba amewakataa Simba kwa sababu wapo kombe la shirikisho. Blaza, inakuwaje?
Bana shwari.
Kama kawaida.
Ni ukipenda nite Mchome aka shabiki la klabu bingwa.
Nakuita mzee wa VAR.
Naona kitu ambacho kwa macho ya kawaida huwezi kukiona. Ndo kazi yetu VAR.
Bana, tuvuke boda kabisa. By the way, umesikia story kuhusu Stephane Aziz Ki. Ndio maana anajiita mzee wa VAR. Nasikia VAR leo imeingia airport.
Bana, story ya Azizki nimeipata na nimemwona kama Azizki karudi Bongo hivi. By the way, nipende tu kuambia jamani, Azizki ni mchezaji mwenye akili. Cha kwanza, mi nadhani ofa ya Azizki kwenda ASEC Mimosas ya kwanza ilikuwa ni ya Simba, ya pili ni ya Yanga. Katika hivi vilabu viwili Azizki akaichagua Yanga. Alikuwa sio mjinga. Aliangalia vitu vingi vya msingi. Na tuache kutumia hizi story kujifariji. Yaani mashabiki wa Simba tunahitaji faraja kuliko uhalisia. Ila kiuhalisia ni kwamba this time Simba hatuna uwezo wa kumanage. Hatuna uwezo wa kummiliki mchezaji kama Azizki.
Umesikia alichokizungumza Oscar Oscar?
Sijamfuatilia sana, lakini mimi kwa idea yangu nachokiona hatuna uwezo wa kummiliki Azizki. Kwa sababu gani? Simba kwa sasa hatupo strong economy. Yaani bado ile wanaita financial muscles hatuko sawa. Kwa hiyo kummiliki mchezaji mwenye kaliba Azizki ni kujitafutia kufilisika.
Tafutia?
Kufilisika, labda kama unataka kufilisika kwa hiari na una uwezo ukamtaka mchezaji. Yaani kufilisika kwa hiari. Tuanze kuweka bondi majengo yetu yale, Mo aanze kusema mnanitia hasara, lawama zianze kuwa kibao ndo tumtake ule mwamba. Lakini kama tunahitaji success, tunahitaji kuishi katika maisha yetu yale yale, Azizki tungemwacha akaendelea na harakati zake. Na hata kama tukimtaka, hata kama tutampa ofa, Azizki ni aina ya mchezaji ambaye ana malengo yake, anataka medali ya Afrika, anataka medali ya CRDB Bank, anataka medali ya NBC.
Feitoto.
Kwa hiyo sasa by the way, kwa mafanikio anayoyataka yeye atengeneze rekodi zake, Simba hawezi kuyapata. Simba usiniambia msimu ujao inaweza kumvisha Azizki medali ya aina yoyote.
Oscar Oscar anasema kwamba nyie Simba labda msajili Aziz Ali.
Ya, kwa mtu yote anayejua mpira na reality ambaye anatazama hili swala katika jicho la kiuhalisia, sio kiushabiki, hakuna mtu ambaye akaungana na watu wanaosema Azizki anaenda Simba.
Lakini bosi katuma maokoto, unajua swala.
Mo hajatuma maokoto. Unajua kuna nani ana ushahidi wa Mo katuma?
Milioni 3.
Nani kaona?
Tumezungumza.
Wanazungumza, yani Simba sisi tunachokifanya tunatafuta tu kama mwandishi kama wewe. Bana sikiza, kuna milioni 1 hapa. Tengeneza hii story. Sasa sisi wabongo wengi tuna copy na kupaste. Ukiona hii taarifa imetoka kwa Rich, Rich mimi namwamini na mimi na post. Huyu Mchome ka post, mimi Mchome namwamini. Unanielewa? Kwa hiyo tena story inaenda viral, story ya uongo. Mo hajamtaka Azizki kwa sababu gani? Simba tunaenda kutengeneza timu. Hatuna senior player hata mmoja aliyebakia. Hadi Sadio Kanouté kasepa.
Kasepa.
Sadio Kanouté
Lakini anasema wanalipiza kisasi kwa kumchukua Chama, nipe nikupe.
kwa kumwacha Sadio Kanouté au kumchukua Azizki.
Yaani Chama ameenda Yanga, alafu Aziz Ki Simba.
Kilichomuondosha Chama Yanga nani Simba hakiwezi kikampeleka Azizki ya Simba. Yaani kilichosababisha Chama aondoke Simba, Azizki hakiwezi kumvutia kwenda kwa sababu Chama alikuwa ni mchezaji wetu wa thamani na mwenye mafanikio. Unajua Chama kaipa mafanikio makubwa Simba kuliko Azizki alivyoipa Yanga. Ushanielewa?
Amecheza miaka 5.
Amecheza miaka 4 kwanza ya mafanikio pale Yanga, pale Simba. Azizki hajacheza miaka 4 ya mafanikio ya Yanga. Ndo kwanza msimu wa pili na msimu ndo amewaka. Ushanisoma. Kwa anahitaji misimu mitatu mingine ili kufikia mafanikio ambayo anawezekana yeye akapita mafanikio ya Chama Kwa Simba. Lakini Chama ametupa mafanikio makubwa sana Simba. I think Azizki bado ana deni kwa Yanga. Bado deni lipo kwa Azizki, itakuwa rahisi kuondoka. Bado ana deni. Alafu kitu kingine, wachezaji wanahitaji nini? Mchezaji anataka heshima, anataka upendo, anataka furaha, anahitaji hela. Vyote avipate kwa pamoja kwenye timu. Na ukiangalia timu ambayo inaweza kumtimizia hayo yote ni Yanga. Mayele kaenda kule Uarabuni, anakuambia mwanangu unafunga goli, hamna hata mtu anayekushangilia.
Wengine wanasema kwamba nyota Mayele imeng'ara, anaelekea Aston Villa.
Bado ni tetesi, inaweza kawa ndio au hapana, lakini hata akienda Aston Villa, hata Samatta sikaenda huko. Samatta sikaenda huko.
Samatta.
Kaenda huko Uingereza karudi.
Nyota imeng'aa Yanga walimloga.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, unaweza kaenda kule ukarudi. Kwa hiyo sio cha ajabu. Acha yeye ashaenda Samatta Uingereza.
Lakini Jemedari, kama umepitia mtandao wa kijamii, amini kama umepitia mtandao wa kijamii Mchome, nimepata kufahamu kabisa Jemedari amejiunga na Clown sasa hivi na ni miongoni mwa watu ambao wanaponda sana klabu ya Yanga. Hii ni mara baada ya kukosa uongozi katika klabu ya Yanga kwa taarifa ambazo zimezipata. Leo ameweza kuisifia Yanga kusema kwamba tajiri GSM aliweza kutuma milioni 520 katika akaunti ya Stephane Aziz Ki ambayo ndio imemshawishi kuja hapa. Amejaribu kuaminisha wadau kwamba Stephane Aziz Ki bado yuko Yanga, ni green and yellow.
Yaani alichokifanya aliangalia tu mazingira kwamba bana haya mazingira yana uwezekano wa mtu kuondoka.
Naelewi.
Unajua Yanga anajenga timu na Yanga anaitamani klabu bingwa nusu fainali au fainali. Kwa kama anataka nusu fainali au fainali, hawezi kukubali wachezaji muhimu kama Azizki aondoke.
Ndio.
Yanga ana target ya kutupiga goli 10 msimu huu unaoanza 24 25.
10 Mchome. Sema kwamba Simba imejipanga, wana MVP wa Ivory Coast.
Yaani Simba ijipange vipi? Hizo ni target za Yanga kwamba msimu huu tumpige Simba goli 10, msimu huu tucheze nusu fainali au fainali klabu bingwa, msimu huu tuongeze wanachama, mashabiki na wanachama kuliko msimu iliyopita. Kwa hiyo lazima uwe na vitu vya kuwashawishi watu. Msimu huu wanataka mauzo ya jezi, lazima uwe na vitu vya kuwashawishi watu. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawarudisha watu kwenye pichi ni Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama itakuwa rahisi Yanga kukubali. Na engineer alisema yule mwamba akiwepo Yanga kamuonesha GSM, huyu kijana hawezi kuondoka. Na ukiangalia hela anayotaka Azizki ni hela ndogo sana kwa GSM. Ni hela ndogo mno.
Wewe nampa hela nyingi kabisa.
Yaani anaweza akachukua bilioni 1 akasema Azizki utakuwa ni mshahara wake wa msimu mzima na isiishe. B moja, haishi B moja.
Milioni moja hiyo.
Ina maana ili ishe Azizki inabidi wanalipwa milioni 90. Milioni 90 kila msimu, kila mwezi milioni 90.
Top scorer yule.
90. Na hamna mchezaji ambaye akalipwa milioni 90. Kwa Azizki kubaki Yanga, yani sio kwamba Yanga watakula hasara. Ni mchezaji mwenye bei ya kawaida, hafiki hata milioni 100 mshahara. Sasa Yanga wanashindwaje kumbakisha?
Mchome, nimecheka leo bwana kupitia katika Instagram yako ya Mchome Mapovu bwana. Umetuambia kwamba Aziz Ki akiondoka Yanga utatembea uchi.
Ni ahadi ambazo nyingi waga nazitoa. Unajua iko hivi, mimi kiukweli naahidi.
Nimecheka sana. Lakini inatimia.
Kila ahadi naitoa kwa sababu gani? Mimi naangalia mpira, mimi siangalii, yani mimi sizungumzii mpira wa kiushabiki.
Maana unakuta mzee wa
VAR, mimi sishabiki mpira.
assistant referee.
Mimi naangalia kwamba hii vipi, ina ukweli, hii vipi kibiashara.
Maana
Ndio maana VAR unasahisha makosa. Mimi nikiangalia sioni sababu ya Azizki kuondoka Yanga, na sioni sababu ya Yanga kumwachia Azizki. Yaani kwamba hela hawana, yani Azizki ni mchezaji mkubwa kuliko wao, hawana uwezo wa kummanage, yani haiwezekani, haipo. Kwa Azizki bado ni mwananchi, na hata hiyo saa 8 sidhani kama kuna speech itakayotoka zaidi thank you wananchi, thank you for love. Kama Azizki yuko Bongo afu anazungumza saa 8, ina maana anazungumzia wapi?
kuna mchambuzi leo amezungumza, Zungu amesema kwamba Zungu wa Wasafi amesema yule amekuja kuaga Yanga rasmi kama Mayele alichokifanya. Unakumbuka?
Inawezekana, lakini mimi siamini kwenye hilo. Mimi mwenyewe bana, akili za kuambiwa waga mimi nachanganya.
Rais anajaribu kuwachekecha akili wananchi.
Wala mimi akili za kuambiwa waga nachanganya, kwa sababu naamini wanaoniambia na wenyewe wanatumia akili kama naotumia mimi. Unajua ukiangalia rais wa Yanga anachokifanya, mpira ni biashara.
Ndio.
Business. Mchezaji kama Aziz Ki hawezi kufanyia utambulisho kama ule tuliomfanyia sisi Lameck Lawi.
Jana ndugu yangu nimemwona yupo viwanja vya KMC pale, yuko jukwani. Wanasema kwamba umempumzisha kidogo, yeye atarudi kwa Simba.
Kwa sababu usajili wa Lameck Lawi, Yanga wasikufanya usajili wa kitoto kama ule. Ukiangalia hata jana Clatous Chota Chama kwenye mazoezi anacheka. Chama unacheka. Uko mazoezini unacheka.
Sema kwamba wale ndio waliouza zile goli 5 zile. Yeye na mwenzake Inonga Baka.
Lakini mimi naona walosababisha sisi tukapigwa goli 5 bado wapo Simba.
Nani hao?
Wote wapo.
Wote.
Wapo wote. Shomari Kapombe yupo, Mohamed Hussein yupo, Chemaloni yupo, Manula sijaona thank you yake, maana Manula bado yupo.
Lakini nishangaa Manula, amini Chemaloni ni miongoni mwa watu ambao wameuponda sana uongozi wa Simba, lakini bado anaendelea.
Hajauponda, amezungumza ukweli. Yaani kila alichokisema Chemaloni ndio ukweli wenyewe uliopo. By the way, turudi kwenye topic. Utambulisho wa Aziz Ki ni biashara. Hawezi wakaufanya kienyeji.
Biashara jezi.
Biashara wenyewe wanajua wapate hela. Lazima watengeneze tension kwa watu, watengeneze app kulipiwa na kufuatiliwa, wafanye vitu vingi ili akitangazwa nusu au hela ya usajili wake irudi. Ndio anachokifanya.
Kaongeza ongeza maisha.
Yani hela ya Aziz Ki kunawezekana kitambulisho tu kiisharudi. Watu wana mbinu za kupiga hela wewe.
Kweli.
Kwenye
Wanasema ndugu Mo ameweka mkwanja, visasi vinaendelea.
Mo hana hela ya usajili. Yaani Mo Simba anaweka hela ndogo sana. Kwa sababu timu inaweka tajiri mwenye kuweka hela nyingi. Huwezi kwenda kusajili wachezaji wanatoka timu nafasi ya 8, ya 7, ya 3 iliyoshuka daraja.
Kumbuka tuna mtu anakimbia kama Trines Diarra, amesema msemaji wenu.
Lakini huyo mchezaji hajaisaidia timu yake kuchukua ubingwa.
Wa Dynamo.
Haijachukua ubingwa. Wachezaji wote tuliwasajili, hakuna hata mchezaji mmoja alisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Hamna hata huyu.
Hata mmoja. Tupe mfano wake.
Tunakuja Debora nafasi ya 13. Ndio Debora huo Hernandez, Debora inaanza Debora Hernandez, sijui nani Debora.
Debra.
Debra. So Debra, Debora.
Debora.
Debora nafasi ya 13. Omari Omari nafasi ya 8. Unakuja huyu Valentino Mashaka, timu yake ndio imeshuka dina daraja. Haya, Okejepha nafasi sijui ya 6. Sio kija Mukwala nafasi ya 8. Yaani sijui nafasi ya 8 ya 6. Yaani ni timu ambazo wachezaji wasajili hawajasaidia timu zao kupata ubingwa. Alafu tu unachukua wachezaji unataka waje wasaidie timu yako kuchukua ubingwa. Unaona inawezekana?
Kuna mtu amecomment leo katika ukurasa wa Instagram wa Yanga. Amesema kwamba Yanga kazi yao, yani naweza nikasema kwamba yani wanatambulisha watu mara tatu tatu tu akina Chama kumsajili Aziz Ki.
Kwa wanamtambulisha mara tatu Chama, sajili asisikie.
Kumsajili
Unajua wanachokifanya Yanga ndicho wanachokifanya Madrid kwa Mbappe. Wana usajili yani Mbappe washamtambulisha, lakini wanamtambulisha tena na atamtambulisha tena Kylian Mbappe.
Sana kule. Kwa Chama ni Mbappe wa
Atambulisha tena, ni Mbappe wa Bongo ule. Atatambulishwa hata mara 20 Chama. Aziz Ki atatambulishwa hata mara 10. Yaani sisi tujiandae tu kisaikolojia. Vita bado mbichi na Yanga wako serious. Na targeti zao wale wauni hazijawahi kufeli.
Ndio.
Waliweka msimu wa mwaka jana nakumbuka wachukue makombe na waingie makundi Caf Champions League, wamevuka. Wameingia hadi robo finali.
Lakini shabiki wa Simba kombe la shirikisho.
Ndio uhalisia huo.
Sio wakatai wanao.
Si wakatai, ila si ndio uhalisia uko hivyo. Haya, msimu huu wameweka kutupiga goli 10.
Takwimu.
Kama wana asili ya kuvuka malengo. Kama wana asili ya kuvuka malengo, msishangae zikaja 15.
Tarehe 8 kumbuka mwezi wa 8 kuna mechi, nitahifadhi clip hii ndugu yangu.
Nisikize nikwambie, sisi tunahitaji kamba na uzi na sindano kuwashona wale wachezaji waungane.
Dabi.
Kwa sababu gani? Ukiangalia aina usajili tuliofanya, mmoja katoka South Africa, mmoja katoka Mwanza, mmoja katoka Kigoma, mmoja katoka Ivory Coast, mwingine katoka Nigeria, mwingine katoka Zambia.
Kuna Ivory Coast.
Ni aina ya wachezaji ambao hawajuani.
Wanasema ule MVP wa Ivory Coast ni zaidi ya Chama, zaidi ya Pacome, zaidi ya Aziz Ki. Ni balaa.
Anayesema hamna anayemuona uwanjani, wallahi kia Mungu naamini anayesema hizo kauli hajamshuhudia yule jamaa akicheza.
Mimi nilimuona ndugu yangu.
Klipu sasa ukichukua klipu za Chama, klipu Chama zile klipu zake, uchukue na wewe mchezaji wenu anamkamata.
Sema ni balaa.
Yaani ukichukua klipu za Chama hakuna mchezaji Tanzania ambaye ana uwezo wa kukamata quality. Yaani uchukue tu zile klipu ambazo hata achana kutengeneza, chukua zile kafu ambazo wazomposti Chama. Huwezi kulinganisha na mchezaji wote Bongo. Kwa hiyo kama ni mchezaji wa klipu, Chama anaongoza. By the way, tuna kazi ya kuwaunganisha hawa wawe timu. Unajua Simba tumeenda Misri imeondoka na wachezaji sio timu.
Umeona kocha wenu
Lakini mpaka leo nimemuona, mpaka leo kuna wachezaji, kuna leo kaondoka lakini timu imetangulia, si ndio?
mpaka leo kaondoka. Toka makazi.
Kibu Dennis hayupo. Kuna wachezaji hawajafika kambini. Ina maana ndo wale wale, huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho. Yaani ni sawa sawa mwanafunzi unampeleka shule, wenzake washaanza. Kinachofanya nini? Yupo anamsubiria mwenzake. Inabidi yeye umpe darasa lake.
Lakini uliwaambia wachezaji wame magetoni ndugu yangu. Kauli yako naikumbuka.
Wamepuuzia kwa sababu nyumba si mradi wa watu. Yaani zile nyumba za kupanga ni mradi wa watu, kuna watu wanapiga hela pale. Kwa hiyo hawezi wakawatoa. Hata watoto wa 2000 walowaleta kitawakuta kama kina Onana. Onana ametoka Rwanda ni MVP na mechi ya kwanza kakiwasha.
Kameruni yule. Ulisikia kauli ya msemaji wenu
Samuel Eto'o atuambia ile ni mali, lakini ile mali sioni sasa hivi kwa wapi.
ndio unaona
Katika wachezaji walioenda kambi sijamuona Onana.
yupo.
Yupo kwenye kikosi?
Yupo niko.
Hawajatoa listi ya wachezaji walioenda. Ushanisoma. Imani tafsiri yake nini? Kilichomfelisha Onana Bongo kinaweza kikawafelisha wengine. Waangalie kwamba hawa wachezaji wamefeli kwa sababu gani? Unawaacha ndio, lakini kilichowafelisha ni nini? Kilichomfelisha Onana kinaweza kikamfelisha Okejepha, kinaweza kumfelisha Mukwala, kinaweza kumfelisha Debora na Mutale, kwamba kwa nini hawa wanatoka kule ni wachezaji wazuri, wakija kwetu wanafeli. Augustine Okrah ametoka kwao wa moto, Nelson Oko ametoka kwao wa moto, amekuja amebuma. Kwa nini hawa wachezaji wa kigeni wakija Bongo wanafeli? Haya ni mambo ambayo inabidi uongozi wa Simba watafutie majibu. Onana kaja wa moto kapoa, katoka huko afai, vibaiskeli kama Ronaldo, Yuko wapi?
Ameisha.
Ameisha. Maana kilichomuua Onana hata hao wengine kitawaua. Na ndio maana mimi nawaambia hawa wachezaji watoeni magetoni, wawekeni kama huko wapi Bunju wanapitaje kule kambi ya Simba wanapaita sio wanapitaje kule, wakawafungie kule kule. So wanaenda na magari, wanatoka jioni wanarudi nyumbani.
Mchome, kwa kutamatisha issue ya Azizki, wathibitishie kamera ya Rich Media ulichokiahidi kikitimia.
Nimwambie hivi, Azizki akiondoka Yanga, mimi natembea uchi mwezi mzima. Haiwezekani.
Uchi
Mwezi mzima. Sasa uchi unategemea ni kuanzia wapi? Soka lile eti uchi, kwa eti Mchome atasaula.
mwaka mzima ndugu yangu.
Naweza kafunga kwa sababu sisi Waislamu wanaume uchi wetu unaanzia kwenye magoti kushuka chini. Kwa hiyo nakatembea magoti wazi. Tuelewane hapo.
Watu hawajui, wana di mbili.
Wana di mbili. Kwa hiyo sio uchi eti mitavua hadi boxer. Uchi wa Waislamu, mimi ni Muislamu, uchi wetu unaanzia chini ya magoti na huku kupanda juu.
Lakini Mchome, tuje na ile hapa swala ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Umeshuhudia picha za wababe wawili ambao walikuwa wanaimbwa kila siku, Pacome na ndugu yake Chama. Jana picha zimevuma. Mzee wa VAR, umejisikiaje wewe kama shabiki wa Simba?
Zile picha nazichukulia ni sana picha za Ronaldo na Messi. Yaani ni wahasimu wawili wamekutana hivi.
Wameshikana mikono.
So hizi. Alafu mimi kilichoniuma kwenye zile picha ni Clatous Chota Chama anacheka. Nimelia sana. Nimelia sana. Nimelia sana, nimelia sana. Kumuona Clatous Chota Chama anacheka.
Nini?
Chama unacheka, si tuna hasira wewe unacheka. Ina maana Chama kama unacheka ina maana una enjoy kwa hivyo pale.
Ina maana aliuza mechi zile goli 5.
Simuhusishi kwenye kuuza. Yanga alitufunga kwa uwezo wake. Lakini Chama kucheka ndo kimeniuma. Chama unacheka bro. Piga picha hata umenuna, unatabasamu. Tena sio cheko ya kulazimisha, ile ni cheko kutoka ndani ya nafsi yake. Ana enjoy kuwepo pale. Hebu angalia jamani. Ukiona mchezaji jamani anafunga goli anaibusu nembo, usimwamini. Mimi nawaambia mchezaji mimi hapa, msiamini. Hawa wachezaji sio watu kabisa wa kuamini.
Kwa combination kubwa.